Okay, karibu tena Tono TV Online bwana katika kile kile kipindi chetu cha Our Celebrities. Leo nipo na celebrities hapa ambao tunaweza tukapiga nao story mbili tatu, wakatueleza halisia wao wa maisha katika muziki na mambo mengine yanayoendelea, au sio? Usisahau tu kusubscribe Tono TV Online. Mimi mwenyewe ni Tono hapa. Tupo na bro hapa. Bwana bro, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, kwa jina naitwa BBwai.
BBwai.
Yes.
Bwana BBwai, ongea yako tu inaonekana unafanya muziki mgumu yani.
Hapana, nafanya mziki ambao unapendwa na watu, sio mziki mgumu sana, kwa sababu mziki mgumu ni ule mziki ambao watu wengi sana inakuwa ni vigumu sana kuuelewa. Ila mimi nafanya mziki wa watu na ambao unapendwa na watu na ambao una mashiko kwa watu. Yes.
Okay, BBwai, mpaka sasa tuseme katika ngoma zako ambazo umeziachia rasmi umezitoa ngapi sokoni?
Rasmi nimeanza game mwaka huu, nimeachia ngoma moja ambayo ina remix ndani yake, nimefanya na Busy kutoka Dodoma ambao tuko ndani ya NKUNGU Music, na remix nimefanya na DJ Nas all the way from Iringa Town. Yes.
Okay. Tuzungumzie hapo na yani umesema ni kama crew ya NKUNGU Music, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah. Hiyo hapo yenyewe ipo kiupande upi yani?
NKUNGU Music ni brand ambayo inawakilisha Dodoma, ila vile vile inawakilisha na wasanii kutoka Iringa, ambapo Iringa tuko wasanii wawili ambao tunawakilisha NKUNGU Music brand. Yuko mimi BBwai na mwingine anaitwa Lake Life. Ila NKUNGU Music founder yake ni Busy kutokea Dodoma, ila kuna manager ambaye ni Thomas, kuna Nembo Mtata. Pia katika wasanii mmoja ambaye anawakilisha Dodoma anaitwa Faster TZ.
Faster TZ.
Yes.
Okay. Ukizungumzia NKUNGU Music ina wadau gani au yani wale watu ambao wapo Iringa nao yani ambao tunaweza tukasema ndio wanasimama pale ni upi?
Kuna BBwai na Lake Life.
Lick Life.
Yes.
Okay. Bro, hapo wewe katika NKUNGU Music unahusiana hasa na issue zipi?
Kwanza ningependa kwanza kujitambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Ice Kevo, natokea Iringa and kwa pale NKUNGU Music nasimama kama manager ambao founder wetu ni Breezy.
Founder ni Breezy.
Yeah.
Okay, naona wengi mnasema founder ni Breezy kwamba yeye ndo alitoa wazo la kusema tu tusimamishe kitu kama hiki tumweke huyu huyu na huyu.
Yeah.
Yeah, okay. Unazungumziaje sasa mpaka sasa, labda kabla tujafika huko, kwamba NKUNGU Music mpo watu wangapi na mnafanya issue zipi, wasanii wangapi, managers wangapi na wanaoiongoza wapo wangapi?
Managers tupo watatu na founder mmoja.
Na founder mmoja.
Yeah.
Okay, na wasanii wangapi?
Na wasanii wapo watatu.
Watatu.
Yeah.
Okay, sasa wasanii ni kwamba kama wewe meneja ulifuata wewe na msanii au wewe uliona hapa kwenye hiki kitengo mimi nimsimamie msanii fulani?
Kwenye hiyo issue ni wasanii pia waliweza kunifata and nikaweza kuwasikiliza, na pamoja founder mwenyewe alikuwa pamoja na founder, umeona. Na founder alivyoniona na jinsi alivyoniona akaweza ku appreciate, akaona kwamba naweza nikaweza kusimama kama manager.
Yeah, okay. Sasa wewe katika hao wasanii watatu ni meneja yupi, ni msanii yupi ambaye wewe unamsimamia?
Namsimamia BBwai.
BBwai.
Yeah.
Ah, ni huyu hapa.
Yeah, and of course nasimamia kwa hapa Iringa nasimamia wote wawili, Lick Life na BBwai. Yeah.
Okay, ukizungumzia mziki wa BBwai kama wewe meneja unaona wa design ipi?
Mziki wa BBwai ni mziki fulani ambao unabadilika kulingana na mashabiki ambacho wanakuwa wanakitaka. Yeah.
Yeah, okay.
Anaangalia mashabiki wanahitaji nini, anawaachia ambacho wanahitaji mashabiki.
Okay, tumalizane na wewe meneja sasa. Msanii wako unaona ujio wako na upokeaji ngoma zake ni mzuri, si ndio? Sasa unazungumziaje ujio unaokuja mwingine, ana kazi nyingine zinakuja mwezi huu au ndo mpaka mwaka mzima?
Kuna kazi nyingi za kutosha ambazo tayari ameshaingia studio and soon goma litaachiwa, goma kali zaidi ya ile ambayo limeachiwa sasa hivi.
Yeah. Okay, wewe kwa mtazamo wako sasa, kwa kumalizia kabisa, unaona NKUNGU Music itaweza kufika popote?
NKUNGU Music kwanza mpaka pale ambapo tumefika ni stage moja kubwa sana ambayo tayari tumeshaipiga, kwa sababu tulianza chini, sasa hivi tunaendelea kupanda juu. Na ukitaka kuangalia sasa hivi wasanii wetu wanapiga show mbalimbali and wanachukua tuzo mbalimbali. Kwa mfano Lick Life, kulikuwa kuna tuzo fulani zilikuwa zinafanyika kule Hombolo, amechukua tuzo ya msanii bora kule kwa sababu alikuwa anasoma kule. Yeah.
Okay, tumalizie na BBwai bwana, ngoma yako ya Walu Walu tumeona inazidi ku trend, pia watu wamefanyia remix. Hasa kwa ngoma inayokuja pia tuone ina ukasi kama iliyopita au yenyewe itakuwa ya kawaida.
Yaani kwa ngoma ambayo inakuja ni balaa zaidi, kwa sababu at the time nafanya ngoma ilifanyika mwaka jana pale kwa producer Papa ana Billion Entertainment. Ila kwa kipindi hicho ambacho nafanyika hiyo ngoma ilikuwa ni mwaka jana, tukasema kwamba tusubiri mpaka mwaka huu tuone mambo yanakaaje. At the time kipindi nafanya ngoma kwa nishafanya ngoma nyingine ambazo ziko stock tayari. Kwa hiyo tukaona kwanza ngoma isogee, kama wadau watahitaji video pia itahitajika. Ila this time tuko katika preparations za kufanya video, tutaangalia tutaiachia muda gani, ila kwamba mwezi huu unaokuja, mwanzoni mwa mwezi huu nitaachia ngoma nyingine na video itakuwepo hapo chini ya Nkuhungu State Brand. Wazee wenyewe ndio ambao wana bless, kwa hiyo mimi nisiongee sana. Yes.
Yeah, okay. Tumalizie na kusema labda wewe kama msanii nyanda za juu kusini, sanaa yake unaionaje yani?
Yeah. Sanaa ni ngumu kama mtu usipojituma, ila ni rahisi kama mtu kujituma na kujiwekea malengo.
Yeah.
Yeah, hicho ndio ambacho nakiona kwenye muziki wa nyanda za juu kusini. Yes.
Vipi katika mziki wa nyanda za juu kusini hamna fitina fitina zile au nyewe kwenu nyewe mnaona kila kitu ni mteremko?
Siku zote fitna kwenye muziki upo, ila inategemea fitna zinafanyika kwa upande upi. Kama una hang na watu ambao mna chemistry ambayo inafanana, hakuna fitna zitakazofanyika, ila kuna watu ambao wanaola kukunja, naweza kusema. Kwa wao ndio ambao wataweza kufanya fitna kwamba game yako isiweze kwenda mbele. Ila napo inategemeana watu ambao una hang nao ambao wanakufanya fitna, background yenu ilikuwaje? Ila kama kwa upande wangu mimi background ya watu ambao na hang nao niko fresh, kwa fitna ni bado labda mbeleni ukiona kwamba mshikaji anakaza sana, anataka ione mianya na unaweza kufanya fitna, ila kwa sasa bado.
Okay, tumalizie na kusema msanii yupi ambaye umeshafanya naye collab au bado una wazo la kufanya na msanii mkubwa collab?
Msanii mkubwa yupo na ngoma ambayo inakuja, ningeweza kusema kwamba nimefanya na jamaa fulani anaitwa Gucci all the way from Dodoma, na nimefanya na jamaa mmoja anaitwa Nitho all the way from Dodoma. Nitho yuko chini ya Billion Entertainment na huyo Gucci yuko chini ya Ngela Ngela. Hao wote na Dodoma. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kutanua mianya. Siku zote ni vigumu sana mtu yani aanzie nyumbani ndo atanue mianya then asogee nje. Mimi nimeanza nje then nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nimefanya nanilia za nje, nitakuja nitafanya nanilia za ndani mwaka huu, ila mpaka mwezi wa 12 inapofika, collab ya msanii mkubwa lazima iwepo, kwa sababu managers ndio wanaseti kila kitu kinakuwa fresh.
Okay, tuseme msanii gani mkubwa ambaye unamuinspire wewe kama wewe?
Kwa Tanzania ni Mr. Wu, yes.
Mr.
Tunaposemea Afrika ni David.
David.
Yes.
Okay, tunawashukuru sana mzee kwa time yenu ya kufika Tono TV Online. Tunawashukuru sana. Najua kuna mengi zaidi mtakuja kuyaongea siku zinavyozidi kwenda. Tunaomba wakati wa kutambulisha ngoma yenu mpya mtatuambia kama kuna chochote ambacho tutaweza kugusiana, tutagusiana. Au cha mwisho bwana meneja, una lipi la kusema?
Cha mwisho napenda kutoa shukrani zangu kwa kuweza kutufanyia interview and napenda kutoa shukrani pia kwa mashabiki wanaendelea kutusupport, wanaendelea kupush muziki wetu. Tunawaambia wasiendelee, wasiache kutusupport, waendelee kupush muziki wetu.
Okay, bibi nayo kwa kumalizia.
Nimalizia naweza kusema shukrani sana Tono TV kwa kutufikia hapa tulipo, kwa sababu ni kitu kikubwa, mmetambua umuhimu wetu, na maana mmefika kwa siku ya leo hapa na wasaa ambao mnao. Kwa ningependa sana kutoa shukrani zenu kwenu nyingi, pia mashabiki waendelee kutusupport, tupe support zetu tufike pale inapohitajika. Pia wasiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, natumia za Bibwa, kuna ndugu yangu anatumia za Lick Life, kuna Busy Official, kuna Nembo Mtata pamoja na manager Kevo.
Okay, bwana tunawashukuru sana kwa kutazama Tono TV Online. Usisahau kusubscribe hapo chini, pia kwa follow jamaa katika mitandao ya kijamii kama walivyojieleza hapo. Pia sisi tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Tono TV Online, Facebook, Twitter na Instagram.